Ushindi huu wa leo, ushindi wa goli moja, mmepata pointi 3. Kwa namna ambavyo umeona msimamo ulivyo, bado matumaini yapo ya kushika nafasi ya pili.
Kiukweli kabisa matumaini yapo, matumaini yapo, na huu ni mpira. Mpira unavyocheza, mpira ni mchezo wa kutoa jasho na kucheza ukweli kabisa. Sisi tumekuja tumepambana ukweli pamoja. Leo timu yetu haikuwa vizuri sana, tunashukuru Mungu wametupa ushindi. Ni washukuru wachezaji kwa walichotupatia. Lakini ukiangalia msimamo, hata ingekuwa tumewafunga 5 kidogo bado ungekuwa na ugumu, kwa sababu umeona uko wenzetu. Sisi tunatoa jasho, wenzetu wanapitisha bahasha. Unaona kabisa limeingia hili, limeingia hili kama maji unayaona.
Ili
Kwa hiyo ina maana wanakwenda Si tulikuwa tunahesabu huko wakati mpira unaendelea unahesabu.
Basha kivipi tena? Basha kivipi?
Mwanzo ilikuwa ngumu, baada ya kwenda mapumziko kurudi jambo likawa jepesi. Kwa hiyo ina maana ndio tulipoona kule, lakini sisi tunasema kwamba haijaisha. Tunaenda kuendelea mechi yetu ya mwisho. Tunajua JKT bado ana hali ngumu, kwa sababu ukimwangalia kwenye nafasi yake yupo kwenye nafasi ya kucheza playoff. Kwa hiyo ili ashinde hiyo, kama atafungwa basi hali itakuwa mbaya zaidi akacheze playoff. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi ya mwisho tupate ushindi, lakini adui yako pia usikose kumwombea njaa. Geita nadhani tayari kashaonekana kwamba anatakiwa kucheza playoff au ashuke kabisa. Anacheza na Azam kwenye uwanja wake. Huu ni mpira, kama watajipanga vizuri basi wanaweza kupata matokeo, lakini na sisi tusibweteke, tunaenda kwa Mkapa ili tupate matokeo. Tunawashukuru wana Arusha, tumekuja tumeona kama hivi wamejaza uwanja. Lakini tumeangalia na sehemu nyingine kama ilivyokuwa watu ile wanasema kama una la ziada unapewa buku, kiingilio buku, lakini tumeona kweupe kweupe kweupe, tumeona kweupe na wala hawabishi kweupe.
Bwana Kina nani hao? Lakini
Wana Simba ni watu wa mpira, ndio maana unaona wana Arusha leo wameitika vizuri, na kiingilio kilikuwa ghali ghali sana, lakini wameona thamani ya Simba imekuja Arusha, lakini wamekuja pia kutoa ile mchango wao kwa Simba. Klabu yako unaichangia vipi? Ukilipa kiingilio pia ni mmoja wa kuichangia klabu yako. Wana Arusha wamelisapoti hilo, wameona kweli wameujaza uwanja, lakini kima cha chini kilikuwa shilingi 10,000.
Kwa namna ambavyo Mzaramo unaitazama ligi kuu ya NBC msimu huu, unaizungumzaje kwa msimu mjumla?
Huu msimu hamna mtu asiyojua, hamna mtu asiyojua. Tunajua kwamba kulikuwa na ponti za wazi za watu za wadhamini wao na hawajapoteza hata moja. Lakini tumeona kabisa ligi wakati inaendelea, umeona kuna marefa wengine wamefungiwa kwenye hiyo hiyo ligi, hiyo hiyo timu iliyokuwa juu ambayo timu mbili hatuwezi kumfikia. Kuna marefa wamefungiwa, lakini ukawa unaona leo mechi inachezwa, mtu anapewa kadi, kishindo cha kulala kesho, kesho kutwa inafutwa, ilikuwa ya uongo. Hiyo haikuwa kwa Simba, ilikuwa kwa timu moja tu. Kwa hiyo ina maana tumeona kilichokuwa. Na hata sasa hivi ukiniambia mimi mwana Simba kuwa mnyonge sana, siwezi kuwa mnyonge. Naamini nasononeka kwa hichi kilichotokea, lakini siwezi kuwa mnyonge sana kwa sababu nimekuja mimi nimebeba kombe la Muungano, yeye kakimbia, kajua kule wako wanne, wale wadhamini wake hawapo kule, kwa hiyo waliokuwepo kule inakuwa maisha magumu. Aje apambane. Lakini acha ya hiyo, nimekuja ngao ya hisani nimechukua. Kwa hiyo ina maana siko mnyonge sana, na vikombe viwili kabatini. Kwa hiyo yeye nadhani hadi sasa hivi kachukua kimoja, anaenda kupambana na Azam apate cha pili.
Tafuta cha pili.
Akikosa anachukua Azam, yeye akiwa na moja, mimi nimebeba mawili. Lakini huu safari ya mwendo mrefu tumeona ilivyokuwa.
Sawa, vita ya ufungaji imekuwa kubwa sana na nyota ambao wanagombania wote nyinyi mnasema mnawataka. Azizi na Faisal.
Mungu akiwepo sisi tushamwekea sisi ofa yake pembeni, amue mwenyewe, kwa sababu kule naona hiyo ofa ya kumpa yule hawana, ndio maana hadi sasa hivi bado anagudema. Kugudema ni kuregea regea, bado anagudema gudema. Kwa hiyo sisi tumempa ofa Aziz Ki, kama itampendeza basi atavaa jezi nyekundu.
Kwa sababu
Lakini na kule kwa Feisal Sufi, kwa kuwa mchezaji ambaye tunampenda siku zote na anafanya vizuri kwenye ligi, basi tulitamani tokea enzi hizo Aje kutua Msimbazi, naye mwenyewe moyoni anasema mimi nikiwa hapa hatari, kwa sababu mimi kipendi. Ndio maana hata ilivyoanza ile mchango uliona mara moja tu. Na kwenye Simba mashabiki wa Simba hawana ngoma za kukanga.
Mko serious?
Kwenye jambo la mchango uambii kitu. Si unakumbuka hawa wenzetu walivunja ungo?
Ndio.
Au umesahau mchango ule wa Azam? Wametimiza sijui 27,000 sijui ngapi, wakasema hatumo, baada ya kuona watu tuko juu na juu zaidi.
Wakasema wamejitoa. Okay.
Kwa hiyo ina maana kwa Simba umeona tumemchangia Fei na nini, jambo lake likaisha. Basi kwa hiyo si Fei ni mchezaji tunampenda, ndio maana tulimchangia. Ndio maana uone hatumchangii yoyote, lakini Fei tunampenda, akija Simba basi wana Simba watafurahi.
Sawa, shukrani sana.
Unyama Simba unyama.